Unajua bwana, haya mambo mi ninachoamini ni kwamba watu tumekuwa katika tamaduni ya centralization, centralized economy. Yani tumekulia katika mazingira ambayo mifumo mbalimbali inaongozwa na watu. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kuwaelezea au kuwaaminisha kwamba itafikia stage kuna kitu kinaitwa decentralization, like huku hakuna baadhi ya watu au hakuna taasisi fulani zinazoweza kucontrol watu fulani, like huku maamuzi ya watu ndo yanaendesha mifumo fulani, like ni automated systems ambazo zinajiendesha zenyewe, hamna watu kati, hamna CEO, hamna sijui president, hamna nini, yani everything is automated. Umeona, yani imekuja kutatua changamoto ambazo zipo kwenye mfumo wa sasa wa pesa. Yani ukitaka kuelewa haya mambo, angalia changamoto ambazo zipo kwenye mifumo yetu ya sasa yote ile, achana na mifumo ya kibenki, yani angalia changamoto, watu wana machangamoto mengi kwenye mifumo yetu ya sasa. Sasa blockchain technology na sarafu mtandao imekuja au zimekuja kutatua matatizo yale yote, na ndio maana sasa hivi tupo kwenye ma web 2. Tukimwambia mtu tunaingia kwenye ma web 3 haelewi web 3 ni nini, lakini sasa ni vitu ambavyo inabidi sisi tuwe tunachimba. Yani ukishaingia kwenye game usitaki kila kitu kutafuniwa, yani inabidi uwe mtu wa kuchimba, uelewe kwa nini blockchain. Yani hatuko hapa tu kwa sababu tupo, yani tupo hapa tuna purpose, we have to know that. Inabidi tuelewe ni changamoto gani hizi sarafu mtandao inakuja kutatua. Tuelewe kwamba okay, kuna mambo ya inflation sasa hivi, kuna mambo ya kodi, makato, hatukati gharama za uendeshaji. Sasa blockchain inakuja kutatua vipi? Okay, maisha yetu yanaendeshwa na mikataba, agreements, si ndio hivyo? Mtu anashangaa sijui hizi mtu inakuwaje unalipa baada ya miaka 3 nini, lakini haelewi kwamba kuna watu wanaingia kwenye ajira tu kwenye centralized economy, wanapigwa mtu miaka 5 hakuna alichofanya, yani anafanya tu mark time kati ya progress na movement. Hapo sasa ndio nani anafanya progress na anafanya movement. Lakini ukijihusisha na centralized economy na ukaelewa decentralized economy nini hasa inalenga, I say vitu kama hivi unaweza ukawa unaelewa katika urahisi sana. Njia nyepesi, yani sasa hivi kukopesheka ni ngumu, utahitaji a lot of stuffs, benki watahitaji mambo kibao. Lakini kupitia blockchain imeangalia hizo changamoto, huko hamna paperwork. Kuna watu takriban 1.4 billion umeona, hawana access na mfumo wa sasa wa pesa, hawana access, hawezi wakasave, hawezi waka earn, wakasave, wakainvest, hawezi wakaspend. Yani lakini kupitia blockchain unaweza, kupitia crypto ni rahisi kufanya yote hayo, kwa sababu gharama haziwezi kawa nyingi. You understand? Like unaanzia ulipo kwa yani kidogo ulicho nacho unaweza ukafanya kitu, na crypto inakuruhusu wewe kujifunza huku unapata chochote kitu. Kwa hiyo ni kufungua moyo na kuelewa the core concept, kwa nini haya mambo, yani zile kwa nini. Tusiwe ni watu wa kujifunga, tuwe ni watu wa kujiuliza kwa nini hivi, kwa nini, kwa nini vinaongelewa hivyo hivyo, tutapata majibu. Na tuangalie changamoto, matatizo complex, watu wanalalamika ajira zinatoka posti za ajira, watu wanaenda hakuna anachopata zaidi ya kupotezewa tu time. Sasa lazima tuelewe ubongo, lazima tuthamini time. Wenzetu mbele wanathamini sana time, lakini sisi less developing countries, taarifa tulizonazo kuna watu tutachukua more than 10 years kuzipata. Sasa inabidi tuelewe kwamba nini maana ya blockchain technology. Umeona huku hamna mambo ya CEO, sijui watu kati gama. Yaani mambo ambayo yapo huku tumeyazoea, huku hayapo. Yaani wewe huku sio lazima umjue mtu. Umeona wewe CEO wa Bitcoin unamjua. You understand? Kwa hiyo yani guys, let's wake up, tufungue akili zetu. Mimi naamini tukifungua akili zetu, yani haya mambo yatakuwa mepesi, na kwa sababu hivi vitu ni duplicable, like ukielewa wewe kitu unaweza ukamfanya na mtu mwingine aelewe. Kwa kikubwa tu unatakiwa tuelewe cha kufanya ni nini. Umeona, tuelewe kuna matatizo complex ambayo yapo katika jamii. Blockchain inakuja kusuluhisha totally, no more no less, period. Ceteris paribus.